Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mkoani Arusha ambapo serikali imewasimamisha kazi watumishi watatu wa wakala wa usimamizi wa mafuta mkoa wa Arusha, ikiwemo meneja wa mkoa wa Arusha kwa kitendo cha kuzuia kuwapa serikali mafuta ambayo yalikuwa yanahitajika. Akizungumzia swala hilo, katibu tawala wa mkoa wa Arusha Dr. Athman Kihamia amesema wakala hao wa serikali wamekuwa wakizuia utoaji wa mafuta kwa magari ya serikali, jambo ambalo limekuwa likichelewesha baadhi ya masuala mbalimbali ikiwemo mitihani ambayo ilikuwa inafanyika siku za hivi karibuni.
Ni kweli wako watumishi wa JIPSA. JIPSA hawa ni wenzetu upande wa manunuzi, Mamlaka ya Manunuzi Tanzania mkoa wa Arusha, wamekuwa wasumbufu sana. Kama mnakumbuka, hao ndio wanashughulika zaidi na mafuta kwenye taasisi zote za serikali na umma, mafuta kwa maana ya dizeli na petroli, fuel. Sasa hawa mara nyingi hawapo ofisini muda wa kazi, na hata saa ingine wakiwepo ofisini unaambiwa kwamba kuna mtunza store, fungua na kwenda nayo nyumbani. Sasa wamekuwa wakisumbua sana, na tumekuwa tukiwahusia mara nyingi kuacha vitendo hivyo ambavyo sio vizuri, vinachafua jina la serikali na mkoa wa Arusha vile vile. Kwa hiyo ilichotokea ni kwamba juzi tuliwaambia kwamba mitihani ya kidato cha 4 ya mkoa wa Arusha yote baada ya kukusanywa inasafirishwa kwenda katika vituo mbalimbali, mikoa mbalimbali, ambapo ndio vituo vya kusahihishia ile mitihani kimasomo kutokana na baraza la mitihani lenyewe lilivyogawa. Lakini watumishi hao waliendelea kuwa wakaidi, waliendelea kudanganya kwamba mafuta hakuna na mitihani ile lazima ifike tena kwa wakati. Kwa gari ambayo ilitakiwa kuondoka saa 11 asubuhi ikiongozwa na kamati ya mitihani ya mkoa ambapo mimi ndio mwenyekiti, mpaka kufikia saa 4 walikuwa wanasema hamna mafuta na wanazurura tu pale ofisini. Kwa hiyo ilibidi mimi na kamati twende pale. Kamati hiyo yuko afisa elimu wa mkoa, yuko kamanda wa polisi wa mkoa na viongozi wengine wa hiyo kamati. Kwa hiyo tulivyofika pale tukagundua mafuta yapo, na huyo anayeambiwa ana funguo yupo na simu hawapokei, na magari yamejaa yamefurika. Ina maana kazi za serikali hazifanyiki kwa sababu tu ya watu wachache. Kwa hiyo nilivyofika pale nikaamrisha magari yote yawekwe mafuta, yakawekwa. Baada ya hapo, kama mwenyekiti wa kamati ya mitihani, nikawa na wasiwasi mimi pamoja na kamati yangu kwamba hawa ni watu wa aina gani? Ni kweli ni wenzetu wa serikalini au ni watu wa aina gani? Hatuna uhakika. Kwa hiyo nilichokifanya ni kuagiza wenzangu wa polisi kwa mamlaka ile iliyokuwa nayo ya mitihani kuwakamata na kwenda nao kituo cha polisi, kituo kikuu cha polisi cha mkoa, kuwahoji, kwa sababu wenzetu wa polisi ndio wataalamu wa kujua kupitia mahojiano kwamba nini kinaendelea na kimesababishwa na nini na tatizo ni nini. Kwa hiyo mahojiano yale yalifanyika jana na yataendelea, alafu tutapata taarifa, alafu tutashauri mamlaka inayohusika nini kifanyike. Kwa kweli katika huu mkoa tusingehitaji watumishi wa namna ile, na kwa kweli tumewaonya, tutawasiliana pia na mtendaji mkuu wa JIPSA. Watumishi wale hawatufai kutokana na kasi hii ya sasa hivi, kwa sababu wanaichafua serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambayo inajitahidi kufanya kila kilicho ndani ya uwezo wake, lakini kuna watu wachache wanatumia hizo nafasi vibaya. Kama ni uzembe waache, na kama wanatumika vibaya vile vile tutajua tu, hakuna ambalo litajificha. Watumishi hao ni watatu, yuko manager, yuko msaidizi wake na mtunza store. Na sio mara moja. Hata kwenye ujio wa viongozi wanakataa kutoa mafuta, saa nyingine wanakuambia yameisha. Sasa sisi tukafanya ziara ya ghafla kujiridhisha kwamba yameisha, tukakuta yapo, zipo lita 1000 zilikuwepo. Kwa hiyo tukaona kwamba hizi ni habari za uongo. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua hatua kwa hao na watumishi wengine na watu wengine wote ambao watakuwa wanaenda kinyume na maadili yao ya kazi.
Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.